Kama FBI ya Marekani wana wataalamu wa kisasa waliosomeshwa nje na ndani ya nchi. Siku ya askari wa upelelezi wa uchunguzi wa sayansi jinai unakutana na askari hodari wa Tanzania waliopewa mafunzo hatari ya uchunguzi nchi mbalimbali na kuonyesha umaridadi wao katika uchunguzi wa bomu lililotegwa kwa mfano katika chuo cha polisi Kilwa Road DPA, kuonyesha jinsi walivyojipanga na kuzuia uhalifu wa kukamata wahalifu.
Hawa wanachunguza milipuko iliyokwisha ilipuka, tunaita post blast investigators au PBI. Lakini tuna wataalamu wa upelelezi wa eneo la tukio kwenye timu za ukaguzi wa matukio. Yaani hawa kazi yao ni kupeleleza eneo la ukaguzi wa tukio na kutoa taarifa sahihi. Lakini hawa wanachunguza milipuko iliyokwisha ilipuka, tunaita post blast investigators au PBI. Lakini tuna wataalamu wa upelelezi wa eneo la tukio kwenye timu za ukaguzi wa matukio. Yaani hawa kazi yao ni kupeleleza eneo la ukaguzi wa tukio na kutoa taarifa sahihi. Lakini ndani ya wataalamu wa ukaguzi wa matukio wako wataalamu wa vielelezo. Wale wao wakifika kwenye eneo la tukio, kila wanachokipata kinafaa zaidi, kila kielelezo kinafaa zaidi kuleta majibu sahihi, na wanajua ni mahala gani kinatakiwa kupelekwa, lakini kinatakiwa kufungashwa kwa namna gani. Lakini pamoja na hiyo, wako wataalamu wa upiga picha. Ni tofauti na zile picha za waandishi wa habari. Wapiga picha wa kisayansi wanajua ni nini wanatakiwa kufanya wakati gani na kitu gani kinatakiwa kichukuliwe ambacho kitasaidia baadaye katika masuala ya utambuzi. Lakini wako wataalamu wa uchoraji ramani. Hizi ni ramani tofauti na ramani za nyumba, ramani za tukio. Ramani ya tukio ambayo inakuwezesha kutambua kilichofanyika kwenye tukio, na wakati mwingine mahakama zinatulazimu turudie kulitengeneza tukio likae vile lilivyokuwa. Basi huyu mtaalamu wa uchoraji wa ramani za tukio akiwa amefanya vipimo vya wa milipuko wanaitwa PBI, Post Blast Investigators. Hawa wamesomea Montreal Marekani, lakini walikwenda Korea na wakasoma Uturuki. Vijana hao wako vizuri sana. Linapotokea tukio hata huko mtaani, tafadhali msikurupuke kuingilia. Wao wanajua nini wanataka au nini kitasaidia, lakini pia wanasaidia kutoa taarifa kwa wale bomb technicians wetu ambao hatujawaleta kwenye eneo leo. Huwa tunatumia wataalamu wa uteguzi wa mabomu ambao wamegawanyika kwenye majukumu mbalimbali kulingana na kazi zinazoendelea kwa sasa. Kwa hiyo leo hatujafika nao hapa. Sasa tuna bomb investigators, post blast investigators. Wao kazi yao ni kukagua lile eneo, watatambua aina ya mlipuko, lakini kama kuna lingine pia wanaweza wakatoa taarifa, lakini kama hakuna pia vielelezo ambavyo watatakiwa kuvikusanya na madhara kama yapo au hayatakuwepo, na kama hakuna madhara basi wataita timu ya CSI kuingia kwenye eneo. Anafanya mawasiliano na timu ya CSI. Tunaamini kabisa kwamba katika eneo lile amegundua hakuna madhara, kwa sababu akigundua kuna madhara ni ngumu kwake kufanya mawasiliano na timu yoyote, kwa sababu lazima kwanza ashughulikie swala la madhara. Kwa hiyo inayofuata ni timu ya CSI. Anapewa taarifa yule anayetakiwa kuliwekea eneo uzio ambao utazuia jamii kuingia.
Katika eneo lile. Anapoweka uzio huwa kuna kitu anaweka nje ya uzio au eneo linawekwa nje ya uzio, ambapo sasa waandishi wa habari watakapo advance kuelekea kwenye lile eneo ili na wao wapate ni nini kilichotokea pale, basi wataelekezwa wapi watapata taarifa zao. Lakini sambamba na waandishi wa habari, viongozi wakuu wote watapata taarifa zao pale. Lile eneo linalokuwa nje ya eneo la uzio linaitwa commanding point.
Ndugu wageni waalikwa, ifahamike kuwa sayansi imekuwa na mchango mkubwa kwenye maisha ya binadamu. Hii ni pamoja na kusaidia haki kutendeka, kwani kupitia uchunguzi wa sayansi jinai tumeshuhudia wahalifu wakibainika kirahisi na kuunganishwa na tuhuma zinazowakabili pasipo shaka, huku wasio na hatia wakiachiwa huru. Mnaweza kuona ni kwa kiasi gani pale dunia itakuwepo pasipo ukweli. Tutashuhudia wahalifu wakiachiwa huru na wasio na hatia wakifungwa magerezani. Hivyo leo tunasherehekea siku hii muhimu kama sehemu ya mapinduzi ya sayansi kwenye mchakato mzima wa utoaji haki, yaani magic of microscopic world and its power to reveal the truth. Siku hii inapelekea kuwatambua mashujaa na wagunduzi wa uchunguzi wa kisayansi waliofanya kazi kubwa pasipo kuchoka katika kuhakikisha sayansi inaenda kutoa mchango wake kwenye mchakato mzima wa utoaji haki. Ni wazi bila jitihada zao katika eneo hili, upatikanaji wa haki duniani ungeendelea kubaki kuwa ndoto. Ndugu wageni waalikwa, siku ambayo maadhimisho haya yaliletwa na kusherekewa kama mchango wa sayansi kwenye mchakato huu wa utoaji haki inatukumbusha kuwa katika dunia hii, pale linapokuja suala la utafutaji haki, kila kitu kwenye eneo la tukio kina umuhimu mbele ya sayansi. Unywele mmoja, hata ikiwa ni tone la damu, mwandiko kwenye karatasi na mambo mengine kama hayo, vyote ni muhimu sana katika kuubaini ukweli. Uadhimishaji wa siku hii huisha seminars, mikutano na matamasha mbalimbali duniani kote. Washiriki wote kutoka maabara na nje ya maabara na wadau wengine mbalimbali ambao ni wananchi hushiriki kwenye majadiliano juu ya uendelezaji, uboreshaji, changamoto na hatima ya uchunguzi wa sayansi jinai. Ni wazi kuwa tasnia hii ni muhimu sana katika dunia ya leo. Ndugu wageni waalikwa, katika siku hii ya leo tunasherehekea ukweli, haki, sayansi, lakini pia kutambua na kuthamini kazi ya waasisi walioona na kutambua mchango wa sayansi katika mchakato mzima wa kuonyesha ukweli na kusaidia haki kutendeka ndani ya jamii. Hivyo sisi kama wadau wa uchunguzi wa sayansi ndani ya jeshi la polisi tunaamini katika kusherehekea siku hii kunaileta jamii pamoja. Tunafahamu kuwa siku hii ni muhimu sana kwetu kama wataalamu wa tasnia hii na kama siku ya kuonyesha umuhimu wetu kwa jamii. Lakini niseme tu kwamba kwa jeshi la polisi maadhimisho haya kwa mwaka huu yamekuja katika kipindi muafaka, kwa kuwa jeshi la polisi katika kipindi hiki tuko katika maboresho ya awamu ya pili. Na maboresho haya yanakwenda sambamba na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, tume ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mara tu alipoingia madarakani, iweze kupitia masuala mbalimbali na kuona jinsi gani tutaboresha utendaji wetu. Na katika mapendekezo hayo mojawapo ilikuwa ni kubadilika kifikra, kutenda kwa weledi, kuacha utendaji wa kimazoea. Hatuwezi kusema tunatenda kwa weledi bila kushirikisha sayansi, bila kufanya uchunguzi wa kisayansi. Na ndio maana nimesema siku hii ya leo kwa upande wa jeshi la polisi imekuja wakati muafaka, kwa sababu pia ni moja ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Mheshimiwa Rais, Tume ya Haki Jinai.